Mimi ni Mseba Tanzania, najua kwamba leo ni siku nyingine tena nzuri kabisa, Throwback Thursday, lakini na share story na ndugu yetu hapa. Yupo kwenye harakati nyingi sana. Track inaitwa Umenivurugia. Ndugu ambao unasikiliza for this round hapa bana kutoka kwa Rubale Tozzy. Mzee wangu ni aje?
Je, kama kawa kama kawa.
Kwema?
Ya uzima Mungu.
Hem, tupe kidogo historia Umenivurugia.
Umenivurugia ni nyimbo ambayo maana kitu nilichozungumzia humo ndani ni kitu ambacho kipo wazi kabisa.
Okay.
Ya, ni kitu ambacho kipo wazi, kwa hiyo ndo nikapata kitu kama yani ndo nikapata idea kama hiyo umenivurugia nini, ndo nikawa nimefanya ngoma kama ile pale.
E bana, inaonekana kuna mambo ambayo alimharibia mshikaji au vibana. Of course ndo kapelekea mpaka jamaa kaandika track. Sema track moja kali inasikilizia Kinyamwezi. Wewe jamaa umeanza kuimba lini?
Mimi mziki nimeanza kuimba nikiwa mdogo sana kitambo. Kuimba imba ile nini unaimbia masela nini. Kwa hiyo mziki nimeanza official kabisa sasa hivi na miaka kama 4 sasa.
Miaka 4.
Yeah.
Hustling.
Yeah, hustle zangu zote za mziki mpaka nafika hapa na miaka 4.
Okay.
Yeah.
E bana, miaka 4 sio poa ujue. Big time sana. Nataka nifahamu pia miaka 4 umefanya kazi ngapi? Changamoto ni zipi?
Mpaka nimefika hapa na nyimbo official kama 5 hivi.
Oh yeah.
Yeah, na zote nilibatika kidogo, zote ni video. Zote nimefanya ni video, nimefanya video kali tu. Changamoto inakuja pale pindi endapo yani una support yoyote, kama kwamba labda kiasi kwamba labda mtu kushika mkono nini ili uweze kufanya vitu, yani kupush ule mziki wako unaofanya uende mbali zaidi. Unaona, kwa changamoto kama hii hapo inanifelisha sana ni sana. Kwa hiyo natamani nipate mtu ambaye anishikie mkono, tutafanya makubwa zaidi.
Hebu niambie kitu kimoja. Kwa nini wasanii wengi ambao wanakuwa wadogo, of course kila mtu anaambia changamoto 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 changamoto. Hebu tell me about that. Inakuwaje? Mbona kila mtu anasema changamoto?
Unajua kwanza kila mtu ana, yani kila msanii ana harakati zake. Yaani mfano harakati zangu mimi na harakati za msanii fulani haziwezi kuendana kabisa.
Okay.
Unajua. Kwa hiyo anaposema kuna changamoto fulani, basi na yeye kaona changamoto fulani kupitia engo fulani.
Ya kwake.
Kwa hiyo na mimi napozungumza kwamba kuna yani kuna changamoto, na mimi nimeziona hizo changamoto kupitia engo fulani. Unaona, kwa hiyo changamoto zipo ni nyingi sana sana. Kwa hiyo kila mtu ana changamoto zake ambazo anazopitia.
Ah, okay. Hii ngoma imefanya kwa nani na umeshuti mpaka kideo mzee wangu. Sema watu wakushike mkono. Watu hawajashuti video ujue.
Ya, ni kweli watu hawajashuti video, lakini ndio maana cha kwanza unajua watu mashabiki wanatakiwa waelewe. Cha kwanza mziki ni harakati. Harakati mzee. Yaani kama siku msanii yote kama ana harakati amekaa tu ndani hivi nini asubiri mpaka harakati ndo zimtafute yeye, inakuwa ni uongo.
Oh yeah.
Yaani artist wa kweli ni yule ambaye anawaza leo nifanye nini, yaani leo nifanye kitu fulani, leo nifanye kitu gani kizuri ambacho cha kuweza kunitoa hii hatua niliyopo kunipeleka hatua nyingine.
Nyingine.
Yeah.
Oh.
Kwa hiyo ni kitu kama yani mziki ni harakati. Kwa hiyo mimi harakati zangu mimi cha kwanza najikubali sana, napiga harakati vibaya.
Oh yeah.
Yeah, napambana sana sana.
E bwana, cha kwanza jamaa anajikubali sana, alafu anapiga harakati sana. Hebu niambie maendeleo ya muziki, watu wanakuambia bwana mkoani pagumu kufanya muziki. Unafikiri kwa nini watu wanakuambia mkoani pagumu kufanya muziki? Mpaka uwe Dar es Salaam sijui, wakati unasahau kama Dar es Salaam yenyewe ni mkoa.
Unajua hiyo inakuwa ni wanaosemaga kwamba oh sijui mkoani ni pagumu. Ile pale inakuwa ni labda tuseme ya kwamba ndio maana nimesema harakati zake haziendi sawa, lakini mimi sioni kama kwamba mkoani kuna ugumu wowote.
Oh yeah.
Unaona, kwa hiyo mimi na imani ya kwamba ni jinsi gani unavyoishi na watu ambao wenye media, wenye nini kuweza kusapoti, lakini mimi sioni kama kuna ugumu wowote yani.
Oh yeah. Tumeachia track sasa hivi. Bahati nzuri sana serikali imeleta tuzo bana.
Ndio.
Mwezi wa tatu tu, huu si ndio mwezi wa tatu.
Yeah.
Baadaye hapo tu zitakuja. Tumefanya juhudi gani? Kwa sababu niambia na nyimbo 5 na kuna kipengele pale cha upcoming artist, ngoma kali na vitu kama hivyo hapo, video kali tumepeleka pale, au kuna utaratibu gani ambao tumejengea kufanya tushiriki kwenye hizo tuzo?
Yeah. Yeah. Kiukweli kwa sasa hivi ni Mungu pale. Ni Mungu tu atakapo bless. Lakini mimi na imani Tutafanya, kuna mawe makali tu yapo yanakuja.
Mm. Ah, Mungu ni aje? Yaani Mungu ndo atachukua ngoma atapeleka pale kwa Basata au?
Hapana, hapana.
Mm.
Ni Mungu atanisaidia tu, atanisimamia, nitaenda.
Sawa, atakusimamia ndo atapeleka ngoma pale au? Mimi nataka nijue utaratibu ambao wewe kama wewe umejipangia ngoma yangu nataka iende pale na ipelekaje?
Yani unajua kwenye tuzo kama zile pale, unajua nishashiriki mpaka tuzo Nyambago Award ya pale Dodoma.
Mm. Okay. Mm.
Lakini sikubahatika kuchukua.
Congratulations kwanza. Kitendo cha kushiriki tu kwanza big time au vipi? Tuendelee.
Kwa hiyo na imani ni kitu ambacho nakaaga nafikiria ipo siku moja na mimi nitachukuaga tuzo.
Oh yeah.
Ya tuzo. Lazima tuzo nichukue kwa sababu gani?
Mm.
Maana mimi kuna mziki ambao nitaufanya ambao hajaifanyaga mtu yoyote.
Ndio upi huo?
Nitaufanya tu, sitaki niuongelee sana kivile ile kwa vile.
Ah, okay. Ina maana mpaka sasa hivi kuna mziki ambao watu hawajaufanya afu wanafikiria kuufanya.
Ya. Mimi nitaufanya.
Ndio upi sasa?
Upo. Nitaufanya.
Unaitwaje?
Unaitwa ni mziki fulani hivi ambao haueleweki, yani uelewi yani, lakini nitaufanya mimi, nitaufanya.
Mziki ambao ueleweki sasa huwezi kuingia kwenye category yote kwa sababu si ueleweki sasa.
Hapo kikubwa sibiti liwe kali tu mzee.
Ah, kwa beti likiwa kali mziki unakuja.
Unajua mtu kufika na kubeba tuzo.
Mm.
Okay, hata kama ukiangalia by the way kuna sio kwamba wanaobeba tuzo wote eti nyimbo zao unakuta zina mashairi mazuri sana, si vipi.
Mm.
Hapana. Siku hizi bwana watu wanaangalia tu ya kwamba nyimbo ambayo iliyohiti sana. Yaani nyimbo iliyohiti sana hata kama mtu kaimba tu upuuzi, lakini ni nyimbo ni ngoma fulani limependwa sana.
Mm. Oh yeah.
Kwa hiyo na imani ya kwamba watu wanapiga ni kula. Bana, fulani bana nyimbo yake bana imefanya vizuri.
Oh.
Hata kama mtu kaimba tu kawaida, mtu anabeba tuzo.
Okay. E bana, noma sana. Unyama kabisa wewe bana. Tuko na Eko Sana, tuko na Sidea Tanzania. Wacha nikujuze kwamba Kwaresima ikiisha tunakuja kwenye mchakato wa viharusi harusi nini sherehe kama zote hivi, basi chapu kidogo dondoka mita fulani vya Mbezi Beach, jirani na Shamo Tower, utaikuta Eko Sana Terrace. Vikao vyote vya harusi vile mtakaa hapo na washikaji zako mtajiachia. Of course mta feel good. Upepo fulani hivi wa bahari unakuwa unavuma sana pale. So kikao chako kitaenda vyedi kabisa. Unyamwezi kabisa au vibana. Lakini pia kama unataka ofisi yako ya utulivu sana, cheki pale Instagram wanatumia Sidea. Of course wacheki hapo afu eleze shida yako, mama ni hichi na hichi na hichi. Wao wako busy sana kwa ajili ya kusaidia watu au vibana. Of course si unakuwa unyama. Mimi ni Soba Tanzania, niko napiga sana ndugu yangu hapa. Project hii ya kwanza kwa mwaka huu au?
Ya, hii ndio project mpya ambayo niliyofanya sasa hivi.
Okay, tuna mpango gani sasa mwaka huu? Kwa sababu mwaka ndo kwanza huu, mwezi wa tatu kabisa huu.
Mwaka huu kuna kazi kama mbili nimeshafanya.
Mm.
Moja nimeshirikishwa na ndugu yangu mmoja anaitwa Dynamic.
Oh yeah.
Ya, ngoma moja kali sana, ngoma fulani hivi ambalo mtu yote akilisikiliza anasema yeah.
Okay.
Pia kuna ngoma moja nimefanya na Bwana Platform, kwa hiyo bado ipo studio pale kwa Beat Killer.
Oh yeah.
Kwa hiyo by the way Mungu akisaidia nini, mipango ya video itafanyika na goma litatoka nini, tutatisha unyama sana.
Bwana platform shemeji. Tufanya kama na shemeji sema haina namna.
Yeah.
Of course watu wanacheza na EP sasa hivi. Vipi mpango wako?
Kiukweli kwa sasa hivi mimi unajua ile pale inahitaji EP, inahitaji maandalizi makubwa sana.
Mm. Oh yeah.
Na mimi kama mimi kutoa EP itakuwa ni uongo, maana maandalizi yangu mimi yatakuwa yani kwa jinsi ninavyofikiria kwamba EP yangu iwe hivi.
Mm.
Alafu nipo mimi kama mimi mwenyewe I say sidhani kama kwamba nitaweza kuifikisha EP yangu sehemu yoyote. Ya, kwa hiyo yani nafikiria ipo siku nitafanya EP, lakini sasa si yani ndo yani ndo kama hivyo yani hivyo unaona.
Oh, okay. Atafanya EP yake lakini kwa sasa hivi hajajipanga bado. Au vipi bana?
Ya mpaka ya mipango itakapokaa sawa. Unajua ile inahitaji nguvu kubwa sana kuweza kuitoa ile kazi ya.
Okay. Platinum Diamond bana anaachia 4 leo EP yake ambayo inazinduliwa rasmi huko Slipway. So big time sana kwa ambao ulihudhuria huko. Lakini nikwambie kabisa kwamba ndugu yangu hapa bana anakuambia atakuja kufanya. Ni msanii gani mwingine ambaye unategemea kufanya naye collab sasa hivi kiachana na Platform?
Kuachana na platform, mipango ambayo imepanga maana hii ngoma ambayo nimefanya na platform ilikuwa nitakuwa nifanye na Mr Blue.
Mm. Babylon Bees.
Ya baada ya kumcheki nini hewani akanambia sasa hivi bwana mdogo nipo Mbeya, alikuwa na show Mbeya kipindi fulani.
Oh yeah.
Nipo Mbeya nafanya show nini.
Mm.
Nikaona kama nitachelewa hivi nini, afu na mimi
Alafu mtu kawa na haraka sana.
kama niko na vibe kinoma. Sasa bahati nzuri nikakutana na platform nini, tukawa tumegonga goma letu moja la ushindi, unyama mwingi.
Okay.
Yeah.
E bwana, noma sana. Hii ngoma ambayo amefanya na platform ilibidi iwe ya Mr. Blue.
Yeah.
Sema ndo bahati haikuwa hapo. Sema sio kesi pia Mr. Blue si bado yupo. Naweza kafanyika jambo pia.
Yeah, no. Yeah, bado litafanyika jambo tu.
Kanda ya Ziwa anafeli wapi?
Ah, Kanda ya Ziwa. Kanda ya Ziwa.
Hatuna msanii ambaye ana hit kutokea Kanda ya Ziwa saa hii. Tunaye my brother tu FDQ Yankila katulia kimya.
Yeah.
Baraka Da Prince ndo huyo. Of course tunaye Nacha kutokea mitaa ya Nyasubi pale.
Sawa.
Anawakilisha game vizuri sana.
Na Sarafina.
Pale Mwanza. Sarafina naye Mwanza eh?
Yeah.
Oh yeah, Sarafina naye Mwanza, big time sana. Lakini pale kuna mabria walikuwepo pale. Unafikiri wanafeli wapi sasa hivi? Mwanza kutokuwa na wasanii ambao wanakuja.
Yeah.
Kuna kipindi Mwanza ilikuwa ni back to back kwa wasanii.
Yeah. Ni kweli kipindi kile mimi mwenyewe ndo napambana kinoma, yani kulikuwa na mablow wanafanya vizuri sana yani. Sana. Mfano kama kuna blow moja alikuwa anaitwa Goliati.
Yeah, Goliath big time.
Yeah, alikuwa anafanya vizuri sana. Kuna kama wakina Chomba, wengi wengi, wakina Danger, yeah, wakina Dogo D, unaona wakina Dr.
Chombama Melody kipaji kikubwa sana hicho. Oh yeah.
Sorry. Lakini sasa ni wachache ambao wanaendelea kupambana na zile harakati.
Okay.
Yeah, lakini hata pia unapomwona msanii kakaa kimya, hatuwezi jua by the way kuna kitu gani ambacho anakifikiria au kuna kitu gani ambacho anakiandaa kukileta. Lakini ndio maana mwanzo nilikwambia mziki ni harakati. Yeah, ya harakati na mziki bwana inahitaji moyo sana.
Wajomba, mziki ni harakati bana. Mziki unahitaji moyo sana. So tushike mziki unahitaji moyo eh.
Mziki unahitaji, yani kwa msanii yote anayefanya mziki uwe na moyo mkubwa sana uweze kunani.
Uwe na moyo mkubwa kuweza kusurvive kwenye game.
Yeah.
Kuna kitu gani cha mwisho ambacho unachokuambia mashabiki zako?
Mimi mashabiki zangu naomba tu waendelee kunifuatilia sana, maana nitaendelea kuleta vitu vizuri zaidi ya hii ngoma umenivurugia.
Oh yeah.
Yeah, kwa hiyo support yao ni support ya muhimu sana sana yani kwa
Hivi kuna tunaita kuna nini? Kuna changamoto yote kubwa ambayo ulikutana nayo kwenye harakati za muziki ukasema ah, sasa hivi da inabidi nipumzike tu?
yeah, ilikuwa ni siku moja hivi niko zangu Dodoma pale nimechill, unaona bwana. Kwa hiyo siku hiyo nakumbuka nyimbo hii nimerekodi hii nyimbo, nilipomaliza kurekodi hii nyimbo sasa director tukaanza kama kuzinguana fulani hivi, unajua tulizinguana sana, alafu mwisho wa siku ilikuja ikanyesha mvua kubwa sana.
Okay.
Ilinyesha mvua kubwa sana yani hiyo siku mvua bonge la mvua yani unaona. Alafu kuna mitikasi fulani ni yani kama kuna mambo fulani nilifeli hivi. Aisee, kwanza
Wewe unaamini kwenye uchawi kwani?
sidhani kama kwamba unajua kila mtu ana imani yake tofauti tofauti.
Sasa imani yako sasa wewe.
Imani yangu mimi naweza nikasema kwamba uchawi kweli upo.
Ushakutana nao?
Lakini sasa ndio maana nimesema kila mtu ana imani yake.
Oh yeah.
Yeah.
Ile imani yako inakwambia uchawi?
Mimi imani yangu inanituma kwamba uchawi upo bro.
Uchawi upo. Oh.
Uchawi upo.